E bana, kuwa na heshima lakini pia kuwa na utii, anzeni kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Ndo maneno ambayo nitakwambia kwa nini nimeongea maneno haya hapa mwanzo, lakini nikukumbushe tu pia kwamba ni siku kadhaa zimepita tangu MC wa taifa MC Pilipili apatwe na pigo la kuondokewa na ndugu zake, naweza nikasema wa familia yake, yani namzungumzia mama yake mzazi, lakini pia bila kumsahau mama mdogo wake, yani mdogo wa mama yake. Kwa wale ambao hamjui ama hatujui nini kilitokea, ni kwamba MC Pilipili amepatwa na msiba, amefiwa na mama yake mzazi. Lakini pia ukiachana na kufiwa na mama yake mzazi, ajali ilipatikana na ilikuwa ni ajali ya boda boda, na kipindi ambacho mama yake amepata ajali ni kipindi ambacho alikuwa anatoka kwenye harusi ya mdogo wake MC Pilipili. Imagine, na ni harusi ambayo MC mwenyewe Pilipili alikuwa anasherehesha harusi hiyo. So bi mkubwa aliondoka na inadaiwa alikuwa anaelekea kuchukua nguo ambayo alitegemea kuivaa kwa muda huo hapo ukumbini. Kwa hiyo wakati anaondoka alichukua boda boda na hakutoa taarifa pale ukumbini, akaondoka kuelekea kufuata hiyo nguo. So akiwa wamepakizana mishkaki yeye na mdogo wake kuelekea huko kuchukua hiyo nguo, ndo walikutana na hicho kisanga cha ajali ambayo walikutana nayo. E bwana, ni story ambayo kidogo inahuzunisha sana ukifuatilia. Imagine MC Pilipili yuko anasherehesha ndani kwenye harusi ya mdogo wake, alafu bi mkubwa amekutana na majanga kama hayo hapo ya kupatwa na ajali ambayo aliipata wakati anaelekea kuchukua kiwalo kwa ajili ya kutupia kwenye harusi mtoko. So ajali inatokea muda wote mtazamaji, muda ambao wewe hujategemea ndo pale ambapo unakutana na makubwa. Cha msingi tuendelee kumwombea MC wa taifa. Kwa nini nimekuambia pale mwanzo maneno yale matatu? Ni maneno ambayo yataishi sana kwenye kichwa cha MC Pilipili, kwa sababu bi mkubwa kabla hajavuta moto aliacha maneno hayo nafikiri, na ilikuwa ni kwenye clip ambayo MC Pilipili alikuwa anajichukua kwenye simu yake. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na akawa anatutakia Jumapili njema, lakini akampa muda bi mkubwa aongee maneno mawili matatu, na bi mkubwa akasema, alimuuliza MC kwamba mama, ili kijana afanikiwe anahitaji nini? Nafikiri huu ndio ushauri ambao pia MC ataishi nao siku zote, ukiachana na mambo mengine yote. Huu ni usia mkubwa ambao ameachiwa na mama yake. Mama yake alimwambia kwamba ili kijana afanikiwe anahitaji kuwa na heshima, lakini pia anahitaji kuwa na uwezo mzuri wa kufanya kazi. Yani amempa maneno. Unajua mtu anapokuambia uwe na heshima, lakini pia uwe na uwezo mzuri wa kufanya kazi, ni moja kati ya maneno ambayo ni mazito sana mtazamaji. Huwezi uwe, alimwambia uwe na nguvu ya kufanya kazi. Yani nguvu ya kufanya kazi, that means kwamba ni kujilinda pia kiafya, kwa sababu kama afya itateteleka basi ni ngumu sana kukuona wewe umefanikiwa kwenye maisha ambayo unakuwa unayaishi. Lakini pia mtu anapokuambia kijana anatakiwa kuwa na heshima, basi ni maneno ambayo unatakiwa kuyazingatia. Heshima ni neno dogo sana lenye herufi chache, lakini ndani yake lina vitu vingi sana. MC Pilipili amehusiwa pia kuwa na heshima. So nafikiri kama asingekuwa na heshima pia ingekuwa ni ngumu sana kumuona hapo ambapo sisi tunamuona amepiga hatua, amefanikiwa kwenye career yake ya comedy ambayo anaifanya, lakini pia kwenye maisha tu ya kawaida ambayo amekuwa akiyaishi. Na ukumbuke tu kwamba MC bwana alikuwa mwalimu and then baadaye akaona kama uticha hivi tuwezani, afu mbona kama mimi nina talent ya kuchekesha hivi, akaamua kuja side B hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unacheka, na ndo kitu ambacho kimempa maisha mpaka sasa hivi ambayo wewe unayaona kwa MC Pilipili. Leo namshabikia sana kwa sababu ya hicho kitu. So mazishi yanaendelea na vitu vingine, lakini kikubwa tu ni kwamba taifa zima la Tanzania liendelee kumwombea MC wetu wa taifa afanikishe vizuri mambo yake, lakini pia roho ya mama yetu mzazi iweze kupumzishwa kwa amani kabisa, au vipi bwana. Lakini pia MC wetu tunategemea kunako Januari kama nitakuwa sikosei, tutaona amerudi na komedi zake kama kawaida, japokuwa mara nyingi tumekuwa tukimuona Pilipili kila kwenye komedi ambazo amekuwa akizifanya kwa ukubwa huo alikuwa akiongozana na bi mkubwa mama yake. Kuna stand up comedy ambayo ilifanyika, nimesahau kidogo ni mwaka gani, lakini Nakumbuka moja kati ya kituko ambacho alikifanya MC, alimkutanisha mama yake na Rizwan, akamhitaji bi mkubwa amsalimie Rizwan, na kipindi ambacho bi mkubwa anaelekea kumsalimia Rizwan, alimsalimia mara ya kwanza, lakini Pilipili akamrudisha tena kwamba unajua mama, huyu unayemsalimia ndo mtoto wa Jakaya. Jakaya ni rais mstaafu. So akamrudisha tena bi mkubwa amsalimia mama yake. Ni moment fulani ambayo mara nyingi nimekuwa nikiangalia na nifurahisha. Afu naamini inamfanya Pilipili akumbuke mbali sana maisha ambayo amekuwa akiishi na mama yake. Mara nyingi pia alikuwa akichukua clip na kuposti akiwa yeye na mama yake wanaongea vitu vingi sana. Alikuwa anapenda pia kumtania bi mkubwa. So leo bi mkubwa ameondoka, ni majonzi makubwa sana kwa upande wa Pilipili. Lakini pia Pilipili, moja kati ya interview ambayo aliifanya, anakumbuka ametusii pia kwamba sisi vijana, unapokuwa una zawadi ama una jambo kubwa unataka kumfanyia mzazi wako, basi mfanyie kwa wakati ambao yuko hai na wewe upo hai, kwa sababu you never know kesho itatokea nini. Alidai kwamba kwenye hizi sherehe za mdogo wake kuna kitu alitaka kukifanya kwa mama yake kikubwa, yani kuna zawadi ambayo alikuwa anatamani kumpa bi mkubwa siku ya sherehe ya mdogo wake, lakini bahati mbaya tu imetokea zawadi haijatolewa na bi mkubwa amevuta. Kuna zawadi ambayo alitaka kumpa bi mkubwa kwenye hii sherehe ya mdogo wake, so alikuwa ameiandaa, lakini bahati mbaya ni kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa na bi mkubwa hatupo naye tena, lakini pia zawadi haijatolewa. Kwa hiyo ametupa fundisho pia, kama una kitu cha kumfanyia mzazi wako ama mtu yoyote kumfurahisha, basi mfanyie kwa wakati ambao unaamini yuko hai na anaweza akaipokea, kwa sababu leo MC amebaki na hiyo zawadi na imebaki ni ya kwake. Bi mkubwa ameondoka na mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi yametimizwa. Mtazamaji, mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, hadi time nyingine, chao.